Naelezwa kwamba zoezi hili ambalo litafanyika kwa sababu tumesema ni kuanzia umri wa miaka 5 na kuendelea, mashuleni, kwenye masoko, iwe ni maeneo ambayo ni targeted. Tutafanyaje? Nafikiri tunakuwa pia tuna vituo ambavyo viko jirani na maeneo hayo. Kubwa tu kwamba elimu ikishaenda, naamini kwamba tutaondosha ile taharuki, si ndio? Elimu isipokuwa imefika vizuri, lakini nimeelezwa pia kwamba kabla ya kikao kazi hiki, mafunzo haya ya viongozi yamefanyika ya wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji, lakini hata wakuu wa shule. Naamini hiki tunachokipata sisi na sisi tukikishusha kule, elimu hii itakuwa imefika kwa kila mmoja na zoezi hili litaenda kufanyika vilivyo. Lakini bila kusahau sasa hiyo itakuja baadaye, pamoja na kinga tiba hizi tunazoendelea nazo, wataalamu wetu wa afya, msisahau lile lingine la chanjo ya uviko 19, si ndio? Tumeshapokea chanjo zingine za Sinopharm. Sinopharm karibu milioni moja nafika, laki moja, milioni moja kama na 2,000 hivi na 22 kama sisahau. Zile zingine zilikuwa 1,600,000 ambazo tumezimaliza za JJ. Hongereni sana wataalamu wetu na viongozi wote kwa ushirikiano mkubwa. Ninaamini kwenye hili pia tunaenda kumaliza na kuhitimisha mapema na kwa kiwango cha hali ya juu. Niwashukuru sana. Sasa niseme mafunzo
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
la kikao kazi hiki kama ambavyo imeelezwa na kaimu mganga mkuu pamoja na kaimu katibu tawala wa mkoa, ni kwamba ni katika kwanza kupata mafunzo. Tutapitishwa ili tujue ugonjwa, alafu baadaye baada ya hapa sisi kama kamati ya huduma za msingi za afya mkoa, lakini na wote ambao watakuwa wameshiriki kamati za huduma za msingi za afya ngazi ya wilaya ambao tayari tumeshapata mafunzo, tuende kwenye jamii tukafanye uhamasishaji ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao tunakadiria mkoa wetu wa Dar es Salaam na wananchi zaidi ya milioni 4 na milioni 6, lakini katika zoezi hili mahususi la chanjo angalau tunatarajia kwamba tupate wananchi wapatao angalau milioni 4 na laki kama 5 hivi waweze kupata matibabu. Na kinga tiba ya ugonjwa wa matende na mabusha kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam kama ambavyo tumeelezwa kwamba inatarajiwa kufanyika kwenye manispaa zetu tatu au halmashauri zetu tatu, sio manispaa tatu, halmashauri tatu, kwa maana ya jiji la Dar es Salaam, halmashauri ya manispaa ya Temeke na Kinondoni. Joketi, Kinondoni bado manispaa. Kwa hiyo tunaelezwa kwamba ugonjwa huu umekuwa ni tatizo zaidi hasa kwa wananchi wanaoishi kwenye mazingira ambayo yana miundombinu duni, lakini pia wananchi wa kipato cha chini wakumba sana magonjwa haya, na magonjwa haya yanapotokea kwa kiasi kikubwa yanaweza yakaleta hali ya ulemavu au kumpunguzia mwananchi uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo tuna jukumu sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wetu ili waweze kushiriki kwenye zoezi hili la kinga tiba. Sasa unaweza ukajikuta umechanganya kidogo, umesema chanjo, lakini hii inaitwa kinga tiba. Chanjo na kinga tiba ni vitu viwili tofauti. Kwenye chanjo tiba kama una vimelea tunatibu hapo hapo. Alafu wakati huo huo kama hauna tuna kinga. Lakini kwenye chanjo maana yake tuna dili na mtu ambaye bado hajapata, si ndio?
Ili kumkinga. Kwa hiyo zoezi hili la kinga tiba linafanyika ni baada ya kufanya tafiti na kuona kwamba bado kulikuwa kunaonekana kuna viashiria vya magonjwa haya. Kwa sisi kama viongozi tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunaihamasisha jamii ili tuweze kupambana kisawasawa kwa magonjwa haya ambayo yameelezwa yalikuwa hayapewi kipaumbele. Na tunaishukuru Wizara ya Afya kwamba imekuwa kila mara kwa kushirikiana pia na wadau mbalimbali. Kumbuka pia ni mwaka jana au mwaka juzi tulimeza pia dawa, nafikiri nazi moja nakumbuka, nafikiri kama sio 2018. 2018 zoezi hili pia lilifanyika. Kwa na mwaka huu pia linafanyika. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wengi wakimeza, manake uwezekano wa wananchi kuambukizwa na magonjwa au vimelea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine inapungua au inaisha kabisa. Na mwisho wa siku tunaweza kujikuta kwamba mkoa au wananchi wetu kwa kiasi kikubwa wanakuwa wamechanjwa. Katika zoezi la mwaka huu tunatarajia kuchanja watu 4,521,837 kutoka katika manispaa za Kinondoni, Temeke na jiji la Dar es Salaam, ambao wanatarajiwa kupatiwa hizo kinga tiba ya minyoo ya tumbo, matende na mabusha. Na katika zoezi hili kwamba walengwa ambao tunatarajia kwamba wataenda kupata hii kinga tiba ni watu wote wenye umri kuanzia miaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo zoezi hili linaenda kugusa pia wanafunzi au watoto wetu ama wadogo zetu walioko mashuleni, nafikiri ni watoto wetu. Kwa hiyo tunalo wajibu na kuhakikisha kwamba zoezi hili linapofanyika, katika kipindi cha nyuma huko tulikuwa tunafanya mashuleni. Sasa sijui mwaka huu kama mashuleni pia itafanyika, lakini tunachoomba kuhakikisha kwamba tufanye uhamasishaji mkubwa, kwa sababu tumekuwepo na tamaduni wakati mwingine watu hata tulivyokuwa kwenye chanjo za Uviko 19, watu wanaingiza imani ambazo kwa kweli wakati mwingine si sawa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba watoto wote wenye umri kuanzia miaka 5 na kuendelea wanapata chanjo hii muhimu ili waweze kujikinga na magonjwa haya hatari. Na magonjwa haya ndugu zangu yanazigusa jenda zote. Maana yake ke na me wote tunaweza tukajikuta tumeathirika na ugonjwa huu. Wakati tunapata mafunzo huko kwenye presentation mtaona na mnaweza mkauliza maswali pia na kueleweshwa zaidi. Na lengo la mkoa katika zoezi hili, lengo la mkoa katika zoezi hili ambalo litafanyika kwa siku 6 kama ambavyo imeelezwa ni tufika 90%, lakini mimi nina imani kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam na kwa namna ambavyo tumekuwa tukishiriki kwenye kinga tiba mbalimbali, lakini hata kwenye chanjo ambazo tumekuwa tukipokea kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam tumekuwa tukifanya kwa 100%, si ndio? Kwa hiyo pamoja na kuwa na lengo la 90%, sisi kama viongozi bado tunawiwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa karibu sana, tunahamasisha umma ili tuweze kuchanja ikiwezekana kwa 100% kwa lengo tulilojiwekea. Sawa sawa? Na ninaamini hili linawezekana. Na ndugu zangu, faida za kumeza dawa za kinga tiba ni kupunguza maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, lakini kuzuia pia upungufu wa damu, kwa sababu hapa tunaenda kupambana na minyoo mbalimbali, si ndio? Lakini kuua vimelea vya magonjwa haya, kwa maana kwamba kama kuna mtu anapata hii kinga tiba alikuwa tayari ana vimelea, maana yake dawa hizi tutakazoenda kumeza, maana yake inaenda kuua vimelea kwa njia moja au nyingine, maana yake utakuwa umezuia kuambukiza watu wengine. Lakini Kukinga na kupunguza maumivu na madhara yanayosababishwa na magonjwa haya. Kupungua kwa magonjwa ya ngozi, kwamba katika zoezi hili tunavyoenda kumeza dawa hizi pia inatusaidia kupunguza magonjwa ya ngozi, kuongeza virutubisho bora mwilini, kuboresha nguvu kazi ya jamii. Nilisema hapo awali kwamba mtu akishakuwa ameugua, amefika ile critical kama tutakavyoenda kuona kwenye presentation, inampunguzia uwezo wake wa kufanya kazi. Maanake anakuwa na mzigo wa ziada kwa sisi kama ni wanaume, kazi inakuwa ni pevu kweli kweli. Lakini hata kwa wanawake vile vile, ugonjwa ni ugonjwa, si ndio? Na niwaombe sana waandishi wa habari kwamba nyinyi pia mkawe chachu ya kuhamasisha umma kupitia tasnia yenu ya habari, ili tuhakikishe kwamba tunafanikiwa kama ilivyokusudiwa. Lakini nitoe wito pia na rai kwa halmashauri zetu za mkoa wetu wa Dar es Salaam, pamoja na kwamba wizara imeendelea kutusaidia kupitia wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza zoezi hili la kinga tiba, lakini kila mwaka halmashauri zetu zione uwezekano wa kutenga fedha kwa ajili ya kuendesha zoezi hili hadi hapo tutakapokuwa tumethibitishiwa na wataalamu wetu kwamba magonjwa hayo sio tatizo tena kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, na hiyo itakuwa ni faraja sana. Kwa niwaombe wananchi kwa mara nyingine, wakati naenda kuhitimisha hotuba yangu hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tuko maridadi sana na makatibu tawala wetu, lakini tuombe viongozi wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wetu ngazi ya matawi na mashina, tuhakikishe kwamba makatibu wa chama chetu cha Mapinduzi tukimaliza hapa mkashushe kwa makatibu wetu wa mashina kule matawi na wajumbe, ili tuhakikishe kwamba jamii yote na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam wanafikiwa na habari hii au na taarifa hii, ili tukaweze kupata kinga tiba kwa siku hizo ambazo zitakuwa zimetengwa. Niwashukuru sana na
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.